We are seeing right now that Honorable Gachagua, former deputy president, is trying to make a layer of protection against the party members who actually were joining his party, trying to protect against moles joining in.
Yeah.
Yes.
If I were Rigathi Gachagua, I would do the same. Yeah, in fact, I want to commend him for what he's doing.
Yes.
Because Rigathi Gachagua knows who Ruto is. He's not just doing that. He knows what they did to Raila. Rigathi knows.
Yeah.
He knows.
No, it's not what they did. What he did.
Yes.
Yes.
He knows.
Yes. And he left the blueprint to the other side.
So, he's taking steps.
Yes.
And for every step, he's sending a message to Ruto. So he knows that, Rigathi Gachagua knows that there will be infiltration. There will be infiltration in DCP.
Yes. Yes.
President Ruto may plant moles in DCP.
Yes.
That is why he has set up a panel
To vet.
to vet those wishing to join DCP, specifically from UDA.
Yes. DCP.
Unaona? In Mulima specifically, not outside Mulima. Kama unataka kutoka UDA uingie DCP kwa Mulima, wewe ni mtu wa Mulima. You will go through a panel that will vet you.
Yes.
And that panel will either disqualify you, that you cannot join DCP, or the panel will... Unajua Rigathi Gachagua ako na connections even within the intelligence. So mtu kama huyo hata namba yake, Rigathi Gachagua anajua vile namba yake itaangaliwa, anaongeanga na nani, anafanya. Kama unaongeanga na Ruto,
For the past 1 year. In fact, unaweza kuchukua tu data for the past 1 year, so they look at the pattern.
Rigathi Gachagua ataambia panel, huyu anaongeanga na Ruto huyo, just disqualify him.
Wow.
Huyu ametumwa. Hata jana waliongea.
Yeah. Hata inaweza kuwa labda si Ruto, lakini anaongea na mwandani wake ya sana.
Wandani wa Ruto, you see. So for me, that panel, that in fact watu kama Linda Mwananchi inafaa wafanye the same.
Anashangaa why, as in
Inafaa watengeneze panel ya kufanya vetting of anybody wishing to join Linda Mwananchi.
Because if at all wewe umesikia ati nani amedefect, kesho ndio uko na yeye.
Yeah.
Huyu jamaa akikuja kukusalimia na Polonium.
Yeah.
Akusalimia na Polonium, wewe utaenda wapi?
Utaenda wapi? Alafu kunaweza tumwa watu specifically ambao wata moles wanaweza tumwa watoke UDA pande ya mlima waingie DCP.
Yeah. Yes. Yes.
Wakishaingia DCP, unajua motive ni moja, to divide the opposition. Wakiingia DCP, Rigathi Gachagua amefurahi, ameamini sasa nimemaliza Ruto kwa mlima. Hao watu wa UDA wabunge wote wameingia DCP.
Wapewe certificates ama
Wapewe certificates, but kitu ya muhimu wapush Rigathi Gachagua asimame president. Na Rigathi Gachagua aone watu wananipenda, wacha nisimame.
Oh.
Hiyo ndio kazi ambayo moles wanafanya. We shall not accept to support any other person we as DCP.
Yes.
Rigathi Gachagua, our party leader, must be on the ballot.
Yes.
Na Rigathi Gachagua anafurahia. So Rigathi knows that.
Nasikia kabisa hizi sifa zina.
He knows that. Hiyo ndio kazi ya moles.
Yes. Lakini hiyo kazi ya divide and rule unajua alifanya sana wakati wa Moi, eh?
Hey,
So yeye anajua kabisa hii kazi.
kama hapo kwa Linda Mwananchi, I can tell you for sure. I'm 100% sure that kuna moles ambao kazi ambayo wametumwa kufanya hapo ni ku make sure that Sifuna goes separately up to the ballot. So the same must happen in DCP, the same must happen in Wiper.
Kila mmoja anasukumwa, anaambiwa ni wewe tosha, kama sio wewe hakuna kitu hapa.
Na kwa sababu ule anakuambia ni Mkamba na wewe ni Kalonzo, unaona Wakamba wameamua nienda kwa kumbe muhimu hao wenye wanakusukuma wanafanyia Ruto kazi.
Kwa ballot.
Na wameambiwa huyo mtu akifika kwa ballot,
Yenyu ndio hii, kati yenyu ndio hii hapa.
Budget yenu ni 500 million.
Sasa jamaa wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ile 500 million wameipokea.
Si ndio? Kalonzo anafikiri wako loyal, kumbe wapi? Wako loyal, kumbe wapi?
Yeah, kweli kweli.
Yeah. So it happened in 2022 it happened. It happened that Kalonzo, there were some people within Wiper who were pushing Kalonzo aende asimame.
They really pushed him.
But you know what, Kalonzo, Uhuru prevailed. Na kwa sababu Kalonzo anaheshimu Uhuru sana, Kalonzo is very loyal to Uhuru. Ule mtu Kalonzo anasikizanga tu ni Uhuru.
Oh, so wako na urafiki ambayo imekuwa kwa muda mrefu na
Yeah. Hata leo hii Uhuru akitaka Kalonzo asikue kwa ballot, it's only one person, Uhuru.
Yeah, just a phone call away.
Akitaka Kalonzo asikue kwa ballot 2027,
Yes.
Uhuru anafanya hivyo. Akitaka Kalonzo akuwe kwa ballot, atakuwa.
Yeah.
So hiyo panel ambayo imetengenezwa na DCP, hizi political parties, hizi opposition political parties zile zinaonekana zina threaten the system kama Linda Mwananchi, Wiper, DCP, inafaa zikuwe na hizo panels, vetting panel ya kuvet ule mtu ambaye specifically wale wanatoka UDA.